Huenda jicho lako likawa tofauti na jicho la kijana huyu. Mara nyingi vijana wa siku hizi wamekuwa wakitumia mwonekano wa nje kama kigezo cha kuchagua mwenza anayemhitaji. Najua umeshaanza kujiuliza ni kitu gani kijana huyu amevutiwa nacho kwa mwanamke huyu. Mimi sina la kusema, nikupeleke moja kwa moja ukawasikilize kwa masikio yako mawili.
Uyu ni sheri wanjye, ni umugore wanjye, ni ukuri ndamukunda.
Mwanaume huyu ameacha kila kitu na kutokusikiliza maneno ya watu kwa sababu ya mwanamke huyu mgonjwa. Ndiyo, umenisikia kwa umakini. Mwanaume huyu amekubaliana na kila neno alilotupiwa kwa sababu ya mwanamke huyu. Wanaishi maisha duni sana, lakini kila wanapokuwa pamoja wanatumia muda huo kutabasamu, kubembelezana, kukisi na kuimbiana.
Sheri wanjye we, I love you. Sheri wanjye we, erega ndagukunda sha. Mama. Nitwa Nindeba Janvier.
Nindeba Janvier hana marafiki, hana nyumba, hana ndugu na wala hana kazi kabisa. Alichonacho ni Nyirantezimana Domitila, mwanamke ambaye ana ugonjwa wa ngozi na ugonjwa huo umemwathiri karibu mwili mzima. Na kingine ni kwamba mwanamke huyu hakuwahi kupendwa na mwanaume yeyote kabla ya Niyinde. Ukiachilia mbali mwanamke huyu kutokutongozwa na mwanaume yeyote, lakini pia hakutaka kuishi na Niyinde ambaye aliwekeza kila kitu kwake ili tu ampate. Lakini baada ya muda kadhaa, kutokukata tamaa kwa mwanaume huyu kukazaa matunda, kwani Domitila alimkubalia na alimkabidhi moyo wake ili waanzishe familia. Lakini mpaka kukubaliwa ilimgharimu sana, kwani alitumia mbinu nyingi na mali alizokuwa nazo wakati huo ili tu kumpata mwanamke huyu. Matokeo yake maisha yao kwa sasa yamejaa umaskini, njaa na kutengwa na jamii inayowazunguka. Baada ya kusikia habari juu ya maisha yao na kwa namna wanavyopendana, sikutaka kuumiza kichwa kwa kujiuliza maswali mengi. Hivyo niliamua kufunga safari na kuja kujionea kwa macho yangu mwenyewe pamoja na kujifunza mengi juu ya maisha yao. Sio siri mwanaume huyu amepambana sana kwa ajili ya mwanamke huyu mpaka kumpata. Lakini kabla ya kuongea maneno mengi, ni muhimu kujua ni kwa nini hajutii kuwa na mwanamke huyu. Mambo yote yalianza kanisani ambapo Domitila alikuwa ni mwimbaji kwaya katika kanisa hilo. Wakati huo kijana huyu alikuwa amebadili dini na kuwa Mkristo, lakini mwisho wa siku alijikuta akimpenda Domitila. Mwanaume huyu alimtongoza Domitila, lakini Domitila hakutaka mazoea kabisa na Janvier, na wala Niyinde hakufikiria kuwa Domitila atamkataa.
Ni njyewe wamusabye urukundo, abanza kwanga.
Mimi ndiyo nilikuwa wa kwanza kumfuata Domitila na kwa mara ya kwanza alinikataa. Nilijaribu kumshawishi huku nikimwambia kwamba nina nia nzuri juu yake, lakini bado alinikataa. Na mawazo yake alidhani kuwa nia yangu ni kulala naye tu na kumwacha. Lakini nilimwambia kuwa endapo atanikubalia basi tutaanzisha familia pamoja.
Kandi jyewe
Hapo ndipo aliponiona kuwa niko serious, na tangu wakati huo uhusiano wetu ukaimarika.
ibihe byose, kandi njye icyo numva nifuza no mu mutima wanjye,
Kwa upande wa Domitila alikuwa bado anamchunguza kijana huyu kama alikuwa na nia mbaya au nzuri, kwani alikuwa akimjaribu kwa vitu kadhaa, na mwisho wa siku akagundua kuwa anampenda kweli.
Yewe, uyu musore akiza gutereta ntabwo nahise mbyakira, kubera yuko nzi ko abantu b'abasore bakunze kubesha abakobwa bakabaryarya. Njye kubera ndi umuntu usenga cyane, ntabwo nahise mbyakira, kuko nabaga nzi ko byanga byakunda abasore bose bagira uburyarya nk'ubwo, baba bafite ikintu bakurikiye ku muntu. Naramubwiye nti tujye gusenga rero, tujyanye mu misozi, aremera tujyana mu misozi.
Miezi michache kwenye mahusiano, Domitila alimpa Niyinde zawadi ya picha hizi, na moja ya picha hizo ilikuwa ni picha yenye neno ndagukunda, ambayo tafsiri yake ni nakupenda. Ilikuwa ni ishara ya mwisho kabisa ambayo Niyinde alikuwa akingojea, na hiyo ilimthibitishia kuwa Domitila alikuwa amejitoa kikamilifu kwake. Lakini pia Niyinde alipendekeza ndoa kwa Domitila, lakini cha ajabu Domitila alikataa, akidhani ya kwamba mwanaume huyu asingefurahia uso wake kwani hauko kawaida. Lakini mwanaume huyu alijaribu kwa kila namna anayojua kumshawishi Domitila, akakubali uamuzi huo. Kabla ya ndoa, Niyinde aliwaalika wazazi wake ili kukutana na mpenzi wake, na hiyo ilikuwa ni siku mbaya zaidi kuwahi kutokea.
biba ngombwa ko mpamagara iwacu.
Kutokana tulifika kwenye hatua nzuri ya mahusiano yetu, Nikaona ni vyema kuwajulisha wazazi wetu ili wamuone mpenzi wangu, na walikubali kukutana naye. Lakini walipomuona usoni kwa mara ya kwanza walishtushwa na hali yake, na walirudi nyuma na kuapa kutokuukubali uhusiano wetu, na wakasema uvunjwe mara moja. Mwanzoni Niyinde alifikiri wazazi wake walikuwa wanamtania, na wakati wazazi walipokuwa wamepandwa na hasira alijaribu kuwaelewesha vizuri juu ya uhusiano wao, lakini bado alikataa, na walimwambia kuwa hawatahudhuria harusi yao maana hawajaridhia kabisa uhusiano wao, la sivyo abadilishe mwanamke.
Ndavuga nti muhumure, urukundo rujya aho rushaka.
Nilijaribu kubadili mawazo yao, nikawaambia kwamba moyo wangu ndio umemchagua mwanamke huyu, na niliwaomba wampokee kwa mikono miwili kwa sababu yeye ndiye chaguo la moyo wangu, na sidhani kama kuna mtu wa kumtoa moyoni mwangu. Hawakutaka kunisikiliza na walirudi nyumbani wakiwa na hasira sana. Waliwaambia marafiki zangu na watu wengine wa mtaani kwetu juu ya uso wa kutisha wa mpenzi wangu na kuwataka wasihudhurie kwenye harusi yangu mpaka nitakapobadilisha mwanamke. Wakati wa harusi ulipokaribia, Niyinde aligundua kuwa wazazi wake walikuwa serious kuhusu uamuzi wao wa kutokuhudhuria kwenye harusi, na ndio maana aliamua kuchukua wazee wengine ili tu waigize kama ni wazazi wake. Na hiyo yote ni kutokana na wazazi wake kutokukubaliana na ndoa yao.
Ndavuga ndabinginga baranga, biba ngombwa ko njyewe njya gushaka.
Baada ya kukataa kwao, nilitafuta watu wengine ambao wangeweza kujifanya kama wazazi wangu kwenye harusi, kwa sababu wazazi wangu halisi walikataa kuja kwenye harusi yangu. Kwa bahati nzuri, harusi yetu ilifanikiwa. Baada ya kufunga ndoa, wazazi wangu bado walitaka niachane na mwanamke huyu, na walikuwa wakisema kwamba hana uso mzuri na hawezi kuwa mke wangu. Nilikataa pendekezo lao na kuwaambia kuwa mimi ndiye niliyooa na wala hakuolewa na ukoo, na uso wake haunipi shida na moyo wangu ndio umeshapenda. Nilikaa pamoja na mke wangu, lakini wazazi wangu walichagua kwenda Uganda. Baada ya wazazi wake kuondoka, Niyinde alikuwa na vita nyingine kubwa ya kupigana, ambapo marafiki zake walianza kumdhihaki wakisema kuwa mke wake kamwe hatamsaidia chochote. Pia walimfanyia figisu ili asiwe na kazi, na alikaa kwa muda mrefu bila kazi yoyote ile. Afadhali yake kwa kipindi hiko ni kwamba alihamia kwenye nyumba iliyoachwa na wazazi wake na alikuwa halipi kodi. Lakini baada ya wazazi kusikia hivyo, waliamua kuiuza nyumba hiyo, na hapo ndipo matatizo yalipoongezeka, maana hawakuwa na pesa nyingine ya kuwawezesha kulipia pango.
Twari mu ikode nanone bakaba bari kuridusohoramo.
Tunaishi kwenye nyumba ya kupanga na mwenye nyumba siku sio nyingi atatufukuza kwa sababu hatuna uwezo wa kulipa kodi tena. Kama unavyoona hali yangu, kupata kazi kwangu ni ngumu, maana hakuna mtu atakayeweza kunikabidhi biashara yake, maana anahisi kama nitampotezea wateja. Vivyo hivyo kwa mume wangu, na yeye hana kazi. Na pia tuna madeni yasiyokwisha, hivyo tunaomba watu watusaidie ili tuweze kuishi kwa amani. Baada ya kupata nyumba, lengo letu ni kuanzisha biashara ndogo ambayo inaweza kutusaidia ili hata tukiwa na watoto tusisumbuke.
Amahoro nibwo numva.
Kwa upande mwingine, anaonekana kama ni mtu ambaye anapitia hali ngumu na kubaguliwa sana. Domitila amejifunza kuwa mvumilivu na hali yake, na anashauri watu wengine wanaoishi katika hali ngumu kuwa na subira na kumwomba Mungu.
Abavugwaho ayo magambo mwihangane, kuko kubera ibyanyu bizasohora, kuko Imana iracyabahetse ku mugongo wayo. Imana abo Imana yavuzeho rero, namwe mukomeze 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 musenge, ibyanyu Imana izabisohoza.
Mapambano ni sehemu ya maisha, hivyo tunatakiwa tuishi tukiyajua hayo, na kwa kutumia njia hiyo furaha itadumu maishani mwetu. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Pia usisahau kutuwekea komenti yako. Asante.